Na moyo wa ushujaa, aliona anataka kuteteleka, na akamwambia hivi, vile vile msikilize mtumishi wako Musa alivyokuwa anakufundisha, enenda na wewe vile vile. Haleluya. Na wale mitume 12 ambao Yesu aliwateua, alimwambia Petro, chunga kanisa langu, chunga kanisa langu, maana Yesu alikaa ndani ya wale watu. Haleluya. Alikaa ndani ya wale watu. Kwa hiyo watu wanampokea Mungu kupitia msingi wa wale mitume 12. Haleluya. Haleluya. Mtumishi mmoja akasema, Danieli, usisemeseme watumishi wengine kwamba wale ni watumishi wa shetani, si ndio hivyo? Akasema usisemeseme wale watumishi, yani unavyowasema ndio unazidi tu kujipotezea. Wewe muombe Mungu, endelea na mambo mengine. Haleluya. Na wala usiwaseme vibaya. Haijalishi wanasema uongo, haijalishi wanasema nini. Pambana na lile kusudi ambalo Mungu kaweka. Pambana, ng'ang'ana wewe Yeshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiteteleke. Haijalishi baba kashindwa, haijalishi mama kapigwa, haijalishi jirani hawakupendi, haijalishi watu wote hawakupendi, lakini ng'ang'ana mama, ng'ang'ana kijana, lile kusudi, ule msingi ufike katika nchi ya ahadi. Haleluya. Yaani ukifikia kiwango ambacho Mungu anasema na wewe, na wewe unasema na Mungu anakujibu kwa habari ya njia zako, yaani utakuwa umefika mbali sana, kwa sababu hakuna kitu utakifanya kisimtukuze nani? Mungu. Haleluya. Hakuna kitu ambacho utakifanya kishindwe kumtukuza Mungu. Vitu vyote vitamtukuza Mungu, lakini tunaenda vice versa. Jamani, kumdharau Mungu sio kwenda Bwana Yesu mimi kuanzia leo sikutaki. Kumdharau Mungu, Mungu kawateua watumishi wake ili nyinyi mpate kumjua yeye, ili mpate kufika ile nchi ya ahadi ambayo Mungu anahitaji. Yaani ili muwe na msingi thabiti, yani msingi uliokuwa imara. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mpaka karne hii, msingi ambao Mungu katuwekea ni kumfuata Bwana Yesu Kristo. Na wewe mtu kama hujui neno la Mungu, hata ukipeleka hii Biblia. Ndio maana unakuta kuna watu wanasoma Biblia siku zote hawaelewi. Kuna watu wanasoma Biblia, ukija hapo kamuombea analipuka mapepo. Na Biblia anafanya nini? Anaisoma kila siku. Lakini kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hakutaka kuwafuata wale watumishi ambao Bwana Yesu Kristo kawateua kuhakikisha kwamba watu wanaijua ile kweli, na anasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Haleluya. Kutengeneza msingi sio kazi ndogo. Angalia mama anavyomlea mtoto wake, si ndio hivyo? Anamlea mtoto, amefanya mambo yote, amefanya uharibifu wote, mpaka anakuja kukua. Anasema tena kabla kapo tumboni, mama aliyokoka anasema mimi sijazaa mzinzi kwa jina la Yesu. Yaani anaanza kumwekea misingi. Hayupo duniani na hajui atakapoenda kujifungua katakuwa kamededi au kazima, lakini anaanza kutengeneza msingi. Hata Mungu anapomuinua Musa alisema hata Kanani wakifika wawili hao hao, lakini wamefika katika nchi ya nini? Ya matunda. Msingi wangu umetimia. Haleluya. Lakini tazama, wengi walikufa njiani, wengi walidondoka. Sio kwamba walikuwa wamjui huyo Mungu, walikuwa wanamjua kwa kumsikia, ila msingi wao haukuwa. Wana wa Israeli wanalalamika kila siku, manyama ya Misri, wanasema masufuria yetu tumeacha ya nyama. Haleluya. Mwingine anaweza kuja kanisani akikutana tu na kitu kidogo, kwa sababu ya ule msingi, anasema bora ningekuwa KKT kule nakula matunda na nini. Kuna kijana mmoja tumekutana jana, akasema hivi, yani kanisani break ya kwanza mchango. Break ya kwanza mchango, ndio umeingia kwenye msingi. Sasa ukiingia kwenye kuutumikia huo msingi ambao anafanya, ambao msingi ambao yule mtu kaongozwa na huyo Mungu wake, lazima ufuate. Kwa nini ushindwe kufuata? Msingi wetu ni Bwana Yesu Kristo, na Mungu anatumia watumishi wake kuhakikisha sisi tunafika pale anapohitaji. Lakini inafika, nilitolea mfano kuhusu mtoto, inafika mama aliyeokoka anafika pale mbele, anasema hakika mtoto wangu mimi nitazaa mtoto mtumishi, nitazaa mtoto anayemtukuza Bwana. Katoto kale kanakuja kuzaliwa, tumekutana kwenye malezi, kanaanza kutembea, kametembea, kamefika fika, katakutana na vile vitabia vya ajabu ajabu.
Wewe kama hujakaa vizuri na Mungu kumuuliza Mungu huyu mtoto ni mleaje atakapozaliwa, na wewe umefeli. Haleluya. Umefeli. Huo msingi tayari ushauharibu. Kana kutana na teknolojia za duniani. Kwa sababu hujamuuliza Mungu nifanye nini, umefeli. Haleluya. Haleluya. Ndio pale sasa umeshashindwa, unaanza kusema Mungu atajua mwenyewe. Hapo tayari wewe kwa mikono yako umenawa kwamba Mungu atafanya nini, atajua. Yaani ni sawa na mtu ambaye anaenda kazini, atasema Bwana liwalo na liwe nitakachokutana nacho, akirudi hajarudi anajua yeye. Lakini mambo mengi sana wanafanya watu ambao wa mataifa ambao hawajamjua Mungu. Lakini kama umemjua Mungu thabiti, unajua kabisa ile kazi leo ninaenda kufanya, Mungu anakuonesha vizuri. Mtumishi mmoja akasema, mimi Kisangala juu nilioneshwa kabisa jinsi ilivyo, jinsi ilivyo, jinsi ilivyo kabla hata ya kwenda. Haleluya. Kwa nini? Kwa sehemu Mungu kakaa, yani kwa sehemu, kwa neema Mungu kakaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kuhusu msingi, tusiteteleke wala tusibabaike, tuwe makini wakati tunanolewa. Mitume wamekaa miaka 3, yani bado Yesu anang'ang'ana kuhakikisha hao wanangu, yani nawatengenezea msingi uliothabiti. Bado anang'ang'ana, anahangaika, jamani basi ombeni, akawaruhusu basi fanyeni hivi, bado limekutana zuruba, anasema mimi naenda kuvua samaki. Haleluya. Wakina Petro anasema mimi naenda kuvua samaki. Bwana hebu turudi. Nani tuondoke. Msingi, yani kutengeneza msingi sio kazi ndogo. Ukijitambua na kuelewa, yani hii Biblia watu tunaisoma kila siku. Hebu kuna wakati hata kama mmesoma hata kitabu kimoja, tafakari tu ukuu wa Mungu. Kwamba kwa nini hapa? Kwa nini hapa pawe hivi? Yani unatafakari tu unasimama. Hakika Mungu atakufunulia mambo makubwa sana. Hadi utajiuliza kwani ni mimi nasoma kila siku hii. Kuna siku moja tumekaa hapa tunaomba, kiongozi akaongozwa hii Zaburi ya 24. Kumbe unaweza kuomba hata kwa kumiliki. Watu walishangaa, mimi nasoma kila siku, kumbe ndio tafsiri yake pia ndio hii. Lakini walikuwa tu mwanzo wanasoma tu kama kasuku. Inji na vyote hivi jazavyo ni mali. Ndiyo, ni mali ya Bwana. Mungu anakufundisha nini kama ni mali ya Bwana? Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kuhusu msingi. Naongea na watumishi wenzangu. Haleluya. Naongea na watumishi, siongei na watu wa mataifa ambao hawalijui neno la Mungu, ambaye hawamjui Bwana Yesu Kristo. Hata hiyo misingi walioitumikia wakina Musa mpaka leo ipo. Hata wewe ukileta kiburi kumdharau Mungu, jamani, kumdharau Mungu na uwezo kumdharau kiongozi hapa, ukawa umemdharau Mungu vile vile. Kwamba nalimtuma mtumishi wangu ili nyinyi mpate kunijua, ili nyinyi mpate kufanya agano lililo thabiti kama Mungu alivyomtuma Bwana Yesu. Lakini Bwana Yesu kapaa mbinguni. Kwa hiyo Yesu kaja kiroho na kaja kwa utukufu, kwa utukufu, kwa nguvu, kwa utukufu. Yani hawezi tu kuingia ingia sehemu tu ambapo hapaeleweki. Lazima mtumie mtumishi wake. Mtumishi mmoja akasema, mimi mtu akitokwa na pepo sifurahii kutoka pepo, kwa sababu ule uchafu, ule msingi wa ule uovu umetoka, umeingia utukufu wa Mungu. Haleluya! Umeingia utukufu wa Mungu, yani msingi wa Kristo umeingia ndani yake, kwa sababu utukufu wa Mungu ukiingia ndani ya yule mtu, ndo mtu anapata njia, ndo mtu anapata uponyaji. Lakini watu wamekuwa na kiburi sana. Kama wakina Kola, na mimi naweza huo msingi. Lakini mtu anayekwambia naweza, anaweza kaenda KKT kwa msingi ambao wametengeneza wenzake. Lakini kumbe mahali ulipo au mahali wewe ulipo, Mungu anataka kutengeneza kitu. Hebu angalia Musa kwanza alivyoteseka. Musa yani akakasirika, akayeyusha na lindama lile la ng'ombe, sijui lilikuwa la dhahabu, akayeyusha watu wote. Biblia ikasema akawanywesha na wakanywa yale maji. Hasira zimewaka, lakini sio yeye, Mungu pia alikuwa amekasirika kwa ajili ya wale watu. Anawatengenezea msingi ili wawe na amani, bado wanaleta vimaneno, wanaleta kukumbuka misosi, yani wanasema mimi hata kufunga. Kwani akisema mfungeni jamani, kuna 1 2 3. We, yani niache, jana nilipika pilau na ugali. Kumbe Mungu anataka kutengenezea wewe msingi wako, ili baadaye huyo Musa atakavyoondoka wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yani lile agano ambalo Mungu aliweka ndani ya Musa, anataka akupakulie wewe ule upako. Biblia inasema Mungu ni wa agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa agano. Mungu hawezi tu hivi hivi akakupa tu kitu kiurahisi urahisi.
Ndio maana kuna mtumishi mmoja mkubwa, sijui Benini anaitwa Benini, alikuwa na babake wa kiroho. Lakini huyo babake wa kiroho naye pia sijui anaitwa nani, nimemsahau. Alikuwa na babake, na huyo baba yake wa kiroho naye pia alikuwa moto urao. Lakini Mungu pia akamsaidia na yule kijana kumkuza kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Msingi. Kwa hiyo ukijua kwamba mimi nipo kwenye matengenezo, nipo kwenye kutengeneza msingi, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiteteleke, yajue mapenzi ya Mungu ili ukae vizuri. Haleluya. Haleluya. Basi tutaimba tenzi Usinipite Mwokozi, unisikie.
Na mwingine Yesu, ite Yesu, wewe mwamba wangu, nisikie Bwana napozuru wingi, na mimi leo sinipi, naita Yesu, ite Yesu, e Mungu wangu, nisikie leo napogusa wingi, na mimi usinipite.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumkaribisha kiongozi. Karibu.
Nisaidie kuzima feni. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana Yesu Kristo ambaye yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, ambaye amenijalia kuwa hapa leo. Unaweza ukaketi tu, ambaye unaweza kukaa. Tarehe 20 mwezi wa 4 ama April 2025 ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Barikiwa sana na mkate ambao umemegwa kwenye madhabahu leo kwa mtumishi wake Daniel. Namshukuru sana na Mungu azidi kumtumia kwa kiwango kile ambacho amemjalia. Tunamshukuru Yesu tumefika, kwa sababu pia kulikuwa na miundombinu yetu kule kidogo kidogo migumu, lakini tumeweza kufika na tunaamini Bwana ataturejesha pia kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitaongezea kile ambacho Yesu atanisaidia kuongeza, ama Roho Mtakatifu. Najua wengi wanajua leo Pasaka na wako kwa ajili ya hiyo, tumejiandaa kwa ajili hivyo kwa namna mbalimbali wanavyoamini. Nami nitaeleza kile ambacho Roho Mtakatifu amenipa. Nilipokuwa nakuja nikawa namwambia utataka nifundishe kile ambacho ulitufundisha kule Pwani, maka pia nilipata nafasi ya kufundisha, ama hapo utanipa kufuatana na wale watu wako ulioandaa, ama kuna nyongeza. Sipendagi sana kurudia, napenda kumsikiza yeye Roho wa Bwana. Kwa hiyo nimefika hapa kama nakuwa nakaa nasikiliza unasemaje Bwana, unasemaje? Fungua Luka, Injili ya Luka Mtakatifu. Nimefika hapa mimi nimepewa Luka. Kule nilipewa Injili, tulipewa Injili ya Yohana. Hapa nimepewa Luka Mtakatifu sura ya 24. Yote tunaweza kuipitia sura ya 24 yote. Injili kama ilivyoandikwa na Dr. Luka. Biblia inasema hivi: Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Kwa wengine ambao wafahamu manukato ni marashi au perfumes, mafuta fulani hivi yenye harufu kali. Akiingia nayo hapa mtu mmoja, hata kama ajiweka kitone tu, hali ya humu ndani yote inabadilika. Ni mafuta ambayo yana kiwango kikubwa cha harufu, na mara nyingi kule Waisraeli walitumia kuwazikia marehemu ili wasitoe harufu ya kuoza. Sasa siku hizi wanadamu wakabadilisha, wakafanya ndio ya kujirembea. Kwa mtu akifika, da, jamaa kaja na marashi kali, perfume ya maana. Lakini zamani kule ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuhifadhia maiti, kuondoa ile harufu kali ya maiti, kwa sababu makaburi ya kule mashariki ya mbali yalikuwa yanajengwa kama nyumba hivyo wakati mwingine. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo maiti inaingizwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo wakitaka kwenda kuangalia ama kwenda kuifanya nini, wanakuwa ile harufu haiwezi kuwasumbua kwa sababu ile harufu kali ambayo wanawekewa ya marashi. Hapa imeandikwa manukato. Siku ya kwanza ya juma kwa mapokeo ya kisasa tunaelezwa kwamba ni Jumapili. Wanavyosema walikwenda kaburini wakileta manukato waliweka tayari, walikuwa wameshaandaa, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Kuna jiwe lilikuwa limewekwa kuzuia Kristo asifufuke, asitoke kwa namna yote. Lakini wakakuta limesogezwa, na hata walipokuwa na kwenda walikuwa jiwe, nani atakaenda kulisaidia kutoa hili jiwe? Aha, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Walitarajia kuukuta maiti ya Kristo iko mle ndani. Tukisema ndio lugha nzuri zaidi, maiti. Kwa sababu kwa mapokeo yao ni kwamba mtu akikaa siku ya tatu ya nne ndio anaanza kuoza na kunuka harufu mbaya. Kwa hiyo ile siku ya tatu ilikuwa ni kawaida yao kuwapaka mafuta marehemu wao. Kwa hiyo wanashangaa hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Tafsiri nyingine hapa ni kwamba lile eneo ambalo alikuwa mhifadhi Kristo bado kuna kaida ya kukaa na marehemu mwingine, maana ni makaburi ya kiaina hiyo. Ukienda leo utakuta hivyo ndani kule kuna maeneo ametenga kwamba marehemu fulani atakaa hapa, marehemu fulani atakaa hapa, mwingine akija atakaa hapa. Tofauti na sasa hivi wanapochimba makaburi, na sasa hivi wanajenga mpaka na kujengea na simenti huko juu na kuweka tiles na vitu kama hivyo, tofauti na wakati ule. Kwa hiyo angalia hili swali hapa. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Alafu akasemaje? Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema imempasa mwana wa Adamu, nisikize vizuri, imempasa mwana wa Adamu ambaye ni Kristo kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Tunaona hapa sio alikosea, alisulubiwa, lakini hatuonyeshi kwamba alikufa. Wanasema na kusulubiwa alafu na kufufuka. Kwa nini? Nitakusaidia kidogo hapo kwa msaada wa Yesu Kristo. Hakuuawa na Wayahudi. Hiyo nitasema mpaka mwisho wa dunia na unyakuo. Bwana Yesu Kristo hakuuliwa na Wayahudi. Hakufa kwa ajili ya yale mateso yaliyoteswa pale, kwa sababu hakuna mateso yanaweza kumua Kristo. Hakuna mateso yanaweza kumua Mungu. Kama ni msomaji vizuri wa maandiko utagundua kwamba anasema ana uwezo wa kuutoa uhai wake na kurejesha mwenyewe. Kwa hiyo aliutoa, na kithibitisho ni kwamba pale Calvary au Golgotha, Mayahudi walipokwenda kuja kutaka kuiondoa ile miili mitatu iliyokuwa msalabani ukiwemo na Wakristo, walipopita kwa wale wahalifu walikuta wako hai, wakawakatakata miguu na kuwachomoa kule. Sawa? Lakini walipofika kwa Yesu wakakuta ameshakufa.
Kwa hiyo waliogopa sana kwamba imekuwaje. Kwanza walijua uwezo wake ni wajabu na nguvu zake ni kubwa, wamekuta ameshakufa. Kwa hiyo kwa taarifa, kusoma vizuri maandiko, hawakumvunja chochote katika mwili wake. Walikuja wakaushusha mwili wake. Tena wanafunzi wa siri, Yusufu wa Arimathaya, mtu ambaye alikuwa yupo katika kundi la wanafunzi 12 wa Kristo, na inasadikiwa pia na Nikodemo, kama sio Nikodemo basi Kornelio, walienda wote wakamchukua yule kumhifadhi. Aha, ngoja tuendelee. Mstari wa 8, wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana. Huyu sio Yohana mwanaume, mwanamke, Joana ama ni Joan, na Mariamu mamaye Yakobo, na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao. Yakaonekana nini? Kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki, wala hawakuwasadiki, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastabia yaliyotukia. Petro ambaye alikuwa na Yesu miaka 3.5 na alikuwa mmoja kati aliambiwa atapokea kijiti cha kuchunga lile kundi, na aliambiwa malango ya kuzimu au milango ya kuzimu haitamshinda. Kwenye memory card yake kama ilikuwepo au disk yake imefail, imekuwa deleted ama imepigwa na virus. Asikumbuke kwamba Kristo alimwambia nitafufuka siku ya tatu. Kasahau, anabaki anashangaa. Vitabu vingine vinasema wamemuiba, wamempeleka wapi? Ngoja tuendelee tu. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ni kama kutoka Kibamba njia panda shule kwenda Kidimu kwa pwani, kwa hesabu za haraka haraka. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Narudia tena, mwenye uwezo wa kunena, mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Mwongo huyu anayezungumza Kleopa kwanza. Naweza kusema hivyo kwa sababu wao walisema msulubishe au wawe, hatumtaki. Hapa wanasingizia kama hawa wanadamu walivyosingiziana. Tunda amekula huyu, amenipa, ulimpa huyu mwanamke, huyu mwanamke anasema naye anasema ni nyoka, nyoka naye hajasema chake. Hawa ambao wanasema kina Kleopa, wao ndio walikuwa wengine, na wengine walikuwa wanasema asulubiwe, ameweza kuokoa wengine naye ajiokoe pale msalabani. Hapo hapo anasema wanawasingizia viongozi. Sitaki kumhukumu Kleopa, nazungumza hivyo alivyokuwa anaeleza na wenzake. Anasema tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tunatumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu ilipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitustusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba Wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine walikuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Yesu akawajibu, Yesu akawaambia, enyi msio fahamu, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Je, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akina Petro, akina Mariamu, akina Kleopa wameishi na Yesu kwa muda mrefu. Anawafundisha juu ya kufa na kufufuka kwake, juu ya kuteseka kwake. Haikukaa kwenye fahamu zao. Pasipo Roho Mtakatifu ni bure. Ninaambiwa kanisa limebaki kwenye tamaduni, limebaki kwenye traditional, kwenye mila, kwenye culture, limebaki kwenye mapokeo. Hawajampa nafasi Roho Mtakatifu. Ndio maana wanafuata kalenda fulani kwenye maisha. Nimesema hakuna dini haijatokea na haitatokea kama kifo, kuteseka na kufa na kufufuka kwake Bwana Yesu Kristo. Ndiko ambapo kuna shinda viongozi wote waliopata kuwa duniani mashuhuri na hata watakaotokea. Hakuna kama Yesu. Sasa ni vema kuruhusu huyo Kristo ateseke ndani yako, afufuke ndani yako, abadilishe kila kitu chako katika maisha, uwe kiumbe kingine kabisa. Na pasipo Roho Mtakatifu, you are wasting your time. Unapoteza muda wako. Mama mmoja alikufa akachukuliwa akapelekwa mbinguni. Kufika mbinguni akakuta ameinuka, anaona kuna mtu amevaa mavazi meupe na meremeta, akaanza kumsujudia, akamwambia Bwana Yesu unirehemu. Yule akamwambia I'm just an angel, mimi ni malaika tu, mimi sio Kristo. Alafu nyanyuka, rudi duniani kapige kazi. Si unaelewa? Mwanamke anasema mimi nimeshaingia mbinguni, sitaki kuliko vizuri hivi. Akamwambia, anasema rudi duniani. Mimi Bwana nimetoa, mimi ni mwaminifu kwenye fungu la 10 sana, zaka sana, dhabihu sana. Mtumishi malaika akamwambia, huku kwenye ufalme wa Bwana sijaona hata mtu huyu uliyemleta aliyeokoka na kuja kumfuata Kristo. Rudi kafanye kazi. Oh, fungu la 10 nakwambia, yani hizo unazozungumza ni sheria na torati mlizojiwekea duniani peke yake, lakini hata hivyo hujaziishi. Je, umewahi kujitoa kama unavyotoa hiyo zaka au dhabihu kwa ajili ya Kristo, wengine wamjue Yesu, waokolewe? Hakuna. Oh, mimi si nakwambia, nimesema rudi. Yaani kule hakuna kubishana. Duniani. Wewe mwingine, mimi mtoto wa mchungaji, babangu alikuwa mchungaji, babangu watumishi wa Mungu. Una nini? Nafundisha neno la Mungu. Kazi ipi? Hiyo mambo amekuta kwa babako na mama yako anafanya mazoea yale. Mimi siko kwenye mazoea. Roho, tafuta kweli uijue. Kijana yule akasema kweli ndio, akasema na time, anasema hivi, unafundisha neno langu lakini kwa mazoea, nataka umtafute kweli. Yule kijana akamwomba Mungu sana, akamwomba Mungu sana, akatafuta sana, akamwomba Roho Mtakatifu, nioneshe jinsi ya kwenda. Akaona, akatambua, akasema nimetambua kweli sasa, lakini Baba na Bwana, siwezi kuishi hata siku moja zaidi ya leo katika hii dunia. Nimeifahamu kweli, nimeipenda, nimeiamini, lakini mimi mtoto wa mchungaji, nichukue tu mapema nipeleke mbinguni. Anamaliza tu ile sala yake mbinguni. Nisikilize vizuri kwa makini. Akaingia mbinguni, akafika mbinguni, akaambiwa unapewa taji ya thamani kubwa kwa sababu ulikubali kuitafuta kweli na ukaiamini, ila hujatuletea hata mtu mmoja huku mbinguni. Lakini pamoja na hayo, pumzika mwanangu. Yule alikuwa anatoa sadaka, huyu alikuwa ni mtoto wa mchungaji, Anafanya kazi ya utumishi wa Mungu, lakini alikuwa anafanya kwa mapokeo na mazoea. Inawezekana alikuwa anaenda kipentatuki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kitheolojia zaidi. Maana sasa hivi kuna dini zimejitengenezea mifumo yao. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu na kuishi hayo, na hayo hautaweza pasipo Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Hey. Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika nao wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simeoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Nao walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakastuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mmefadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula cha chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yale niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Omba Bwana akufunulie maandiko. Amen. Akili yako ipate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 16. Injili ya Yohana sura ya 16, naomba tuangalie kuanzia mstari wa 10 na I think 12. Yes, 16 mstari wa 12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, ataongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yote yajayo atawapasha habari zake. Yesu yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atayatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa thamani sana kuliko dini zetu, kuliko mapokeo yetu, kuliko ishara na miujiza ambayo tumezizoea, kuliko mapokeo tuliyozoea, kuliko elimu nyingine. Kwa hiyo kanisa linahitaji kumpata Roho Mtakatifu. Kanisa la leo limemfukuzia nje Roho Mtakatifu, limetengeneza Roho Mtakatifu wa kuigiza, wa mazoea. Tunamhitaji Roho Mtakatifu sana. Roho Mtakatifu atatukumbusha yatupasayo kuyafanya. Roho Mtakatifu atatukumbusha kwamba kizazi hiki tunatakiwa tufanye nini, zama hizi tufanye nini. Ni kweli Kristo aliteseka kwa ajili yetu, ni kweli Kristo alifufuka, ni kweli Yesu alipaa mbinguni, lakini kweli tufanye hivyo kila mwezi wa 4 tu kwa mapokeo na mazoea? Mimi tayari nilishaifuta Disemba, sina sikukuu ya Krismasi kwangu, sitambui, japo nilikuwa nashereheka vizuri.
Sasa sikulazimishi ukasema mtumishi na Pasaka na unaidelete, sikulazimishi. Unaweza ukasema huyu ashaanza kuvurugwa, huyu anazidi kumwacha Yesu taratibu. Sasa mimi kama Kristo asipoteseka ndani yako, asipofufuka ndani yako, sherekea miaka yako yote, utafika mbinguni afu nakwambia wapi hizi kumbukizi za nani? Hazijui. Hazijui. Ni mifumo tumejiwekea tu duniani. Nimelipiwa mimi tiketi ya kwenda na kurudi Israel, nimekataa milioni 3 na mwanafamilia akamwambia, mpendwa, hiyo ile akafanyia kitu kingine. Kwa sababu imeandikwa kwamba hatutakwenda tena Yerusalemu wala kwenye mlima ule. Mungu anatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli. Kwenda kufanya kuangalia mambo ya historical sites hainisaidii chochote. Mbona zipo huku tumeshatembelea. Kuna Bagamoyo Ruin nimeshatembelea, zinanitosha. Kuna huko Kilwa Masoko, kuna huko Olduvai Gorge iko Arusha huko. Kwa hiyo nende Israel. Kwanza Israel wenyewe hawana mpango na Yesu. They don't need about Jesus. Watakwambia Yesu alipita hapa, alikaa hapa, alisulubiwa hapa, akaenda hapa, alafu maliza. Kila mwaka the people are going there. Wanaenda kila mwaka. Wakati Yohana anasema wazi kabisa. Sasa usiende ukabadilisha zile pilau. Pengine kuna wengine wamenialika nikale kwao, sijui, lakini mimi sizuii. Ingawa tangu nimeanza utumishi sijawahi kualikwa kwenye shughuli na waumini wangu. Hicho ndio nashangaa. Ila mimi nawalikaga sana. Mungu akubariki kama umenialika. Yaani tangu nimeanza huduma mpaka nimefika hivi nazeeka, sijawahi kuambiwa mtumishi karibu leo Pasaka, karibu leo Krismasi. Ila mimi nimealika sana. Wamekula kitimoto, wamekula mbuzi, wamekula kuku, wamekula sungura, wamekula na mayai, wamekula pilau. Ila baba sijui anaona ninazo sana, nina hela sana, ni tajiri sana, sistahili kualikwa. Mimi nialika hata kama kuna kidakapanzi kimoja nikale hata zile reki jamani na kichwa cha kuku. Mke wangu anapenda vichwa vya kuku. Huyo hapo. Yaani akiweka hapo mezani wewe utashangaa kile kichwa kilienda, mimi sio napelekaga wapi, mimi sijui. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana nilialikwa mahali, nimekwenda mahali nimefika, karibu mtumishi, usiishie tu nje, ingia ndani. Kaingia nikasalimia, nikafanya huduma, nikaondoka zangu. Lakini sio nimealikwa kwamba Pasaka karibu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui embo Yesu alialikwa wapi Pasaka huko? Kuna mahali imeandikwa? Hajaalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimekuwa nikipigiwa simu, mtumishi, vipi safari utachinja? Nakwambia hivyo muumini hivyo. Watoto wako wa kiroho kama unasema ndivyo, wanasema baba safari umechinja. Alafu sio wakichinja kwamba wanakuchangia hata shilingi 1000 kununua bana, kuna dawa, kuna matunzo ya wale mifugo, chukua hata basi chukua hata kwa shilingi 1000, 2000 tuchangie. Wanataka bure. Namshukuru Mungu kwamba kuna wakati nimeshalisha karibu kanisa zima watu wakala, sio kwamba kwa nia mbaya, hawajui nilikuwa nawafundisha upendo. Kristo anawafundisha upendo sana. Mungu Bwana Yesu asifiwe. Harusi unaona Yesu alikuwa anataka kwenye harusi ya Kana huko akaenda tu kwa sababu mama yake alimlea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio vibaya kusherehekea hiyo Pasaka, lakini wherever umeshaandaa ibada ya Pasaka nyumbani kwako au sherehe, hebu nenda kwa kumruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe zaidi kile ambacho umesikia kutoka kwenye madhabahu, kwamba kama utaendelea kuisherehekea ama la, lakini utakapenda kuisherehekea maana ushapika, ushaandaa msosi, au ushaalika na watu waje, wewe usio na wasiwasi. Nenda, lakini muulize Roho Mtakatifu, je, ninavyofanya ni sawa ama ni sawa na hao pagans? Ni kama hao mapagani? Maana kuna watu wanakwenda kanisani as a fashion. Jumapili tutakwenda ibada saa 2, Jumapili tutakwenda saa 3, Jumapili tutakwenda kanisani hivi, tutaingia, tutakaa kama alivyokuwa anazungumza hapa mtumishi Dani anasema hakuna hata jipo, tuwekee vikatuni tucheke vichekesho tu. Unaona kwamba wameshazoea ibada ni ya kawaida. Na waendelee kuzoea hivyo hivyo. Kwa sababu kuna siku atakuta wanasema leo hatuendi kama kawaida, kumbe wakisiku atakapotaka kwenda wanakuta kanisa linawasubiri. Na ukimkuta mtumishi yuko kanisani siku hiyo na mchunga amebaki, naye amebaki, na kwaya imebaki. Kwa sababu unyakuwa huko mbali. Hauko mbali. Don't go to the churches kama as a normal issue. Usiende kanisani kama kitu cha kawaida. Usiende kanisani kama kitu cha kawaida. Usimtafute Mungu wakati wa shida zako. Usiifatishe namna ya dunia.
Delete hivyo. Hao leo siendi, sinapata, yani baba fulani kama hujanitengeneza nywele saluni leo utanitambua uko. Yani hii nyumba utaona ndogo. Nataka nitoke. Hivi unajua kuna mtu ameenda saluni kutengeneza nywele hakurudi. Kapigwa shoti na ile stima kule ya si dryer, si mtajua wenyewe. Pigwa shoti kafa. Pasaka msiba, unakuta watu wameweka hema, tuna msiba. Haya, ongera wewe una nywele za kusuka na kuweka dawa. Kuna mwenzio ana kipara kuliko kioo. Tangu azaliwe hajawahi kuota hata nywele. Mimi nimeshakutana na mtu namna hiyo. Kumbe anavaga wigi. Siku ile kali amesahau kuweka. He! Na ukimkuta mwanamke amenyoa kipara anatisha wewe. We, ingawa siku amefanya fashion. Sababu mwanamke ameambiwa nywele ndio utukufu wake Mungu amempa. Ndio vazi lake. Sasa unakuta hamna kabisa hivi. Siendi leo, sina gauni jipya, sina suti, siendi kanisani. Kuna mwingine watoto wake leo hawaendi kanisani, hawana nguo mpya. Kuna mahali nimeenda jana nikakuta dada amekusanya nguo. Akasema ungeniambia mapema mdogo wangu wapelekee watoto wako nyumbani nguo. Akachukua baadhi akabeba, hii itamtosha nani, peleka hii itamtosha nani, peleka na hiki, peleka na hiki, kwa beba tukaondoka. Nilimfurahia yule dada, sikutaka kuambia pale, kumbe bado kuna familia zina upendo. Anayepewa hizo nguo na vitu, ana mke, ana familia, anaitwa baba. Na dada mtu ameolewa, lakini anasema ngoja nimmegee na ndugu yangu. Ni upendo, sio mbaya. Kipindi hiki cha mapumziko ambacho wanaweka duniani ni cha kukaa na familia, kukaa na jirani zako na ndugu zako, lakini katika kipindi hicho washuhudie kuhusu Kristo. Mimi napenda ingekuwa vema kama naweza, nafikiri hata sisi tulikuwa tunafanya sijui kwa hivyo, yani kwamba Pasaka ama Christmas waite watu ambao sio unasali nao ikiwezekana, watu wa dini nyingine, watu wa dhehebu lingine. Tulikuwa tunafanya hivyo sisi, tunachanganya. Wanakaa alafu wanashuhudiwa uzuri wa Kristo na upendo wa Kristo. Washuhudie kile kipindi. Leo umepata mapumziko, jirani njoo. Njoo tuzungumze kuhusu, njoo tule pamoja, njoo tunywe pamoja. Waonyeshe upendo, waeleze nini maana ya Pasaka. Waeleze nini maana labda ya Christmas kama mnasherehekea wengine. Waeleze nini maana ya Kristo. Kwani Yesu alikuja kutafuta wa Kristo? Sioni kwenye Biblia ilikuandikwa Yesu alikuja kutafuta wa Kristo. Yesu hakuja kutafuta KKT tu, au hakuja kutafuta Anglikana tu, au Roman Catholic tu, au Gombo Gambus, au Gombo Maranatha. Hakuja kutafuta, alikuja kutafuta kondoo wa Israeli waliopotea, ambao ni wewe na mimi. Na kwa maana tayari umeshaifahamu angalau kwa sehemu, wailike na wengine. Hebu tule kwa pamoja, tunywe kwa pamoja. Na ile chakula utakachoandaa angalau ni kidogo au kingi kwa kadri ulivyojaliwa. Fanya. Siku ya harusi yangu mimi na mke wangu walinikataza ndugu zangu, mimi harusi yangu ukumbini, mimi kishafunga ndoa na mke wangu, nataka ukumbini nikachukua mateja mtaani, nikachukua masela mtaani, watoto wa mtaani waje kula. Walinigomea. Ndugu zangu walinigomea. Kama mimi nimesikia hivyo, sikumwambia hata mke wangu. Mwambie mimi siku ya harusi, wewe send off yako si tulikwenda. Mimi harusi yangu niliandaa kwamba nikachukua mateja kule feri, vibaka wale, njooni tukale pale harusini kwangu, jaeni kwenye ukumbi wa harusi mle. Nilikuwa nimepanga hivyo, lakini wakaniambia haiwezekani. Wakagoma kabisa. Sio umekuwa natania, I feel that in my heart, in my soul. Nasikia hivyo. Wale ukitenda hawatakulipa fadhila ile ya kibinadamu. Na mimi nitakualika kesho. Na mimi nitakualika mia kwangu, anatafuta mwingine atajitutumua mpaka hata kama hawezi, hata akakopa ili kujibu. Nakaa nao mateja na uzuna story, Bwana Yesu anawapenda nyinyi masela. Ola kwanza mitaji yeye kuzaa nyinyi watoto mnakaa mitaani, baba zenu wako wapi na mama zenu? Kama mwakataa, mimi nimewakubali. Yesu anawapenda, anawataka tule pamoja, tupige story. Wakati huo sijaoa, nilikuwa naingia ndani natafuta nguo ambazo sizitumii, naenda na zingine nanunua, nabeba napeleka.
Usifikiri nimekurupuka tu kwa mtumishi jamani. Sijakurupuka. Wito. Napeleka kwenye mataasisi, sio kutangaza sifa, napeleka. Naambia tulia. Nikapaka nikatengeneza foundation yangu. Nikawa na print ma t-shirt ambayo imeandikwa kile ambacho Mungu ameniambia niandike. Napelekea Waislamu, wa pagans, Wakristo, watu wenye shida mbalimbali. Na pa t-shirt nimenunua, nimeprint mwenyewe, nawavisha, vaa, alafu zimeandikwa neno la Mungu. Miaka hiyo sina kanisa, sina ndoto za kuwa na kanisa. Sasa unaniondoaje huko? Changamoto ambazo nimekutana nazo kwenye maisha katika utumishi, kama sio Yesu ningeshaachana nazo. Nishaachana na Kristo. Hata hii ya juzi kupotea kwa binti tunasema hivi, kwa nini mimi ndo mzee wa majanga tu, mzee wa matufani tu, likitoka hili na sasa I don't know what the next storm ahead, nitakachokutana nacho kipi? Tufani lipi linakuja tena mbele? Wakati naandaa ile program ya kurusha kwenye mtandao, mshauri wangu mambo ya habari akaniambia, wewe mtumishi, itakuwa aibu mtumishi kutangaza umepotewa na mtoto wako na wewe unaombea wengine wapotee. Akamwambia mtumishi wa Mungu, kwa nini ni malaika? Si ni binadamu? Mimi ni binadamu kama wengine. Tena sisi tunakutana magumu kuliko wao, au kondoo wanaitwa tena. Kwa waambie na sisi tunapotelewa na watoto, tunakutana na majanga, tuna misiba na sisi tunalia. Kuna wakati tunalia. Sikulala siku moja nzima mbili, sinakaa naomba Mungu, wapi huyu mtoto? Fanya chochote. Unafika pale unamjibizia, unaongea na shetani kama unamuona. Unaongea na Kristo kama unamuona. Maombi hayo. Hapa hapa, yani hapa kabla ya saa 8 huyu aleta amepatikana kwa jina la Yesu. Unamwachia huko kuzimu. Tunakwambia ni hakutakalika, hakutalalika kama napaona kuzimu. Unaomba maombi ya ziada, inaitwa kuna mlango wa mwisho wa kufungua maombi. Kabla ya saa 8 nasikia anapigiwa simu na mtumishi Aaron, bwana mtoto yuko shuleni. Nafika shule mwalimu ananiambia, nani kakwambia kuna mtoto amepatikana? Nikamwambia nimepata taarifa kutoka kwa mtu fulani ofisini kule, ilipigwa simu, lakini huyo wewe umepata wapi? Nikamwambia kuna mlinzi hapo getini. Mahusiano yako yakoje na watu wengine, hata kama hawasali kanisani kwako, hata kama hawajamjua huyo Yesu wako, umetengeneza mahusiano gani na watu? Tunatoka hapa na gari limefika kwenye mahali limegoma, alipande alishuki, tunarudisha kienda linarudi, alikwenda linarudi, na mvua hizi. Akatokea baba moja mchungaji na mfalme akamwambia, mtumishi, shuka, wacha nikusaidie kutoa hii gari. Wametokea vijana maboda boda si wajui, mchungaji kaa pembeni, tutakupitisha hapo, wako tayari, pita hapa, rekebisha hapa, pita hapa, rekebisha hapa. Akaingia yule baba akalitoa vup kama kaliiba, likapanda kule juu, nampigia makofi, nikasema kumbe Mungu analeta malaika zake wakati wote. Kama ningekuwa na mahusiano nao mabaya hao watu, hakuna mtu angenisaidia. Lakini Mungu alikuwa anafundisha kwamba siwezi kuwa kila kitu. You'll never. Ni Mungu pekee yake ndio kila kitu. Lakini binadamu huwezi kuwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nachoweza kulishauri kanisa la leo, kanisa is not a building, sio jengo. Is your soul. Ni nafsi yako, your flesh, mwili wako, your spirit, roho yako. Umetengeneza vipi kuruhusu Yesu Kristo ateseke ndani yako, afe na kufufuka pamoja na wewe, abadilishe maisha yako, watu waone kabisa huyu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti, aone tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumepita tena jana sehemu na rafiki yangu mmoja, tunaenda kupita kule nenda Kiba, tukakuta magari mawili yamekwama hapo, moja alitoki na mwenzie na tukavuta hapo, alafu njia kupita naro nyembamba, huku kuna tope, huku kuna maji, huku kuna tope. Tukaangalia pale, akamwambia subiri kwa tuangalie. Tukaangalia, nikamwambia hapa hapa hii gari inapita. Na haiwezekani mtu akamwambia hapa gari inapita. Niingie basi, ngoja niingie, akaingia, nikamwambia unapita pale. Wale walikuwa wanasukuma magari pale wakasema Sisi hatusukumi gari lolote lingine litakalokwama hapa, hatuna mpango. Kwanza tumeshachoka. Yaani wamekasirika. Mimi nikawatazama nikacheka. Nikamwambiaje, hii gari hapa inapita. Ambapo trekta pekee ingepita ingepata shida. Hapa inapita hii. Kweli ambaye inapita. Wewe pisha huko pembeni. Tupishe tupite. Tukapita. Wakaanza kutushangilia. Imekuwaje? Bwana Yesu Kristo alilibeba gari lake akalivusha. Kuna mahali unatakiwa usitegemee akili zako za kimwili hizi. Pata ufahamu. Wacha niseme, kama mtu angejua alicho nacho, kama Wakristo tungetambua Kristo Yesu ni nani kwetu. Sisi ni binadamu ambao tunatisha sana chini ya jua. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Sijui, njoo. Kuna kitu naambiwa. Nimeambiwa muda mrefu na kinanisumbua, njoo. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshapata kazi. Ninaambiwa kuna kazi. Bwana Yesu akupe na uwe mwaminifu kwa kumshukuru kwa hicho alichokifanya. Amen. Akupe. Mama Ethan, mshike tu mikono yake huyu. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye, neno lako likaishi ndani yake. Neno lako likaishi ndani yake. Neno lako likaishi ndani yake. Bwana Yesu Kristo ampe haja za moyo wake. Ampe haja za moyo wake. Unafungua hapa duniani na juu mbinguni. Kristo, wewe si mwanadamu useme uongo. Umekuwa ukisema kwamba kuna ajira, kuna kazi, kuna shughuli ya kufanya binti huyu. Mpe. This is April. Naomba katika jina la Yesu Kristo, kabla huu mwezi wa 4 haujaisha, nataka majibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana afanye. Na ikitokea kile Yesu amefanya, sema Bwana Yesu amefanya, sio kwa list. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Bwana Yesu Kristo anafungua juu, anafungua na hapa, anafungua pale na kwa furaha ya Bwana ikafanya kwa utukufu wake. Sisi tunatumika. Tunatumika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakwenda kwenye maombi ya kuomba rehema kwa Bwana Yesu Kristo ili atufunulie na siri ya maandiko na siri ya neno. Tutamuomba atuwezeshe si kuongozwa kwa mazoea au kwa elimu za dunia hii, bali tuongozwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameonyeshwa jana, alikuja akatushuhudia kule kanisani na leo kwamba alikuwa mahali hapa anaomba, tunaomba, kanisa linaomba, lakini kulikuwa kuna majeshi yametokea upande huu bondeni ya maadui kuja kushambulia kanisa. Nasema waliomba sana, waliomba sana, kanisa liliomba sana, wale wakapigwa, wakapigwa, wakaanguka chini, wakaanguka chini. Ameamka asubuhi, sauti imekata. Katushuhudia leo mmoja wetu ambaye ni katika wale waliokuja huko kwenye ubatizo, sema alionyeshwa hiyo, na jana amekuja akakesha na watoto wake. Mama yule akakesha na watoto wake. Tunaenda ibada usiku ile mpaka saa, tumekuwa na ibada mpaka saa nadhani saa 7 hivi, nikamwambia pumzikeni na ibada ya Jumapili. Asubuhi anaamka anashuhudia sauti imebalance, imerudi normal. Yesu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ikawa nawaambia ukweli kabisa, sio nabahatisha. Kama hamjajua, shetani hataki kuona hili kanisa hapa hata kidogo. Lakini pia Kristo ameliruhusu liwepo. Ukitoka hapo nyuma kuna erosion, mbomonyoko umetokea hapo. Sasa watu walikuwa wanajua baada hii mvua inapokuja ili jengo litamegeka kule chini, litaondoka. Akamwambia mtumishi hapa bila kujaza mawe vifusi vikubwa, bila hivyo itakuwa shida.
Lakini tulivyokuja zile juma mbili mawili, wiki mawili iliyopita hapa, tumefanya maombi ya kuwepo hapa na mama wengine. Kuna muujiza umetendeka pale, Kristo kafanya. Udongo unaotoka kwa jirani na miti inayotoka kwa jirani inahamia huku, inajaza lile shimo lenyewe automatically. Sasa si jamaa atasema jamani zuie. Azuie ni sije.
Mungu mwaminifu, Mungu mwenye neema na rehema, fadhili na uaminifu, watoto wako tunakuja kwako katika rehema zako nyingi na kwa sababu ya neno lako losema nasi katika neno hilo Luka 24. E Bwana, tunakilia kuwa tumetembea na wewe nasi, e Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa miungu, tumeendelea kukushuhudia kwa muda mrefu tukizungumza habari zako, maneno yako, lakini wakati huo akili zetu zikiwa zimefungwa, akili zetu Mungu wa miungu zimeshindwa kutambua ya kwamba ni wewe tunazungumza, habari zako tunazungumza, na Yesu Kristo uko pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwa magoti asubuhi ya leo katika uweza wa Roho Mtakatifu, tunanyenyekea kwako kwa Isaya 57:15 katika yale ambayo Mungu wa miungu yamefungwa, na kwa neno lako e Bwana wa mabwana tumeshindwa kufunguliwa, tumeshindwa kuona, tumeshindwa kujua kwamba ni wakati huu Kristo tayari umeshafufuka na tayari uko pamoja nasi, na kwamba uko tayari na sisi, na kwamba uko pamoja, tunatembea pamoja. Baba wa mbinguni, tumeelekea njia tofauti wakati tunatakiwa kwa Yerusalemu. Tunakuja kwako Bwana, tunanyenyekea kwako Bwana, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tukiomba rehema kwa ajili ya akili zetu, tukiomba rehema kwa ajili ya kufungwa kwetu, tunaomba rehema Bwana mabwana, tunaomba msamaha Bwana mabwana, tunainua nafsi zetu kwako na akili zilizofungwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili kwamba Kristo Yesu leo uliyefufuka, e Bwana mabwana, akili zetu zikafunuliwe na kwamba tufufuke, na kwamba tuwe wapya, tutembee katika upya na tutembee mahali sahihi katika Yesu Kristo, tukiumega mkate pamoja na Kristo Yesu. Bwana mabwana, Mungu wa miungu, akili zetu na kufungwa kwa akili zetu, kufungwa fahamu zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba rehema kwa kufungwa huko, tunaomba rehema kwa funiko hilo katika jina la Yesu. Umesema ombeni nanyi mtapewa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tumekuja kwako sasa, tunanyenyekea kwako Bwana, mwenye uwezo wa kufungua hizi akili uliyefungua za wanafunzi wako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hata wakarudi Yerusalemu kukusanyika na wenzao, ndivyo tunavyokuja kwako katika jina la Yesu, ili tuweze kuwa sahihi na tuweze kutembea katika mambo sahihi na kutenda sahihi na kunena sahihi. E Bwana wa mabwana, muda huu katika jina la Yesu tunaomba kwa uweza wako, tunaomba kwa Roho wako, funua hizi akili Bwana, funua akili zetu Mungu wa miungu, funua akili zetu tuone katika jina la Yesu, tuone katika jina la Yesu, tufahamu katika jina la Yesu, tusikie katika jina la Yesu, tuwe na nia yako Yesu Kristo, tuwe na hekima yako Yesu Kristo, tuwe na nguvu yako Yesu Kristo, tuwepo mahali pako sahihi, tutende sawa sawa, tuwaze sawa sawa, tunene sawa sawa, tusimame sawa sawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukuone kama unavyostahili na kama ulivyo Yesu, tukuone wewe Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tusione mambo ya dunia hii, tusiende katika yale ya dunia hii, tusiende kama wale wanafunzi katika jina la Yesu wakabaki wakikuhadisia wakati ni wewe Yesu Kristo. E Bwana mabwana, funua akili zetu, funua akili zetu, funua akili zetu, funua akili zetu. Muda mwingi tumepotea kama wanafunzi wako walivyopotea kwenda sehemu nyingine. E Yesu Kristo wa Nazareth, muda mwingi tumepotea, muda mwingi tumepoteza. Baba wa mbinguni, hatuhitaji kupotea tena, hatuhitaji kupoteza muda katika mambo ya ndoa zetu, katika mambo ya elimu zetu, katika mambo ya utumishi wetu, katika mambo ya Bwana ya huduma ya Gombo Maranatha. Hatuhitaji kupoteza muda. Liko neno Bwana, uko Yesu uliyefufuka, na sasa umefufuka mahali hapa, umefufuka mahali hapa, uko mahali hapa leo, uko mahali hapa Bwana Yesu uliyefufuka, jifunue mwenyewe Bwana. Roho wako Mtakatifu dhihirisha kwamba ni wewe umefufuka, umefufuka katika Gombo Maranatha, na kwamba tutakiwi kutembea katika kule kupotea. Tumepotea muda mwingi, Tumepotea muda mwingi, tumepotea Gombo Maranatha, tumepotea, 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 lakini Bwana neema imeshushwa kutoka juu. Wewe umetufanyia wokovu, umetufanyia wokovu wa roho zetu, kwa watoto wetu, kwa kanisa lako Gombo Maranatha, kwa familia zetu. E Bwana, funua akili zetu, funua akili zetu, tufunulie muda huu, saa hii, funua akili zetu, funua tupate kuona, tupate kuona na tupate kurudi Yerusalemu, mahali ambapo e Bwana wa mabwana umetutaka tuwepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Muda mwingi tulipotea, lakini sasa Bwana unaweza. Ulifunua za wanafunzi wakatambua, wakasema kwa nini muda wote hatukutambua kwamba ni yeye? Kwa nini muda wote hatukutambua yale maandiko? Na sisi Bwana ni muda mwingi tumetembea Gombo Maranatha, tumetembea katika bali ya utumishi wetu, katika bali ya ndoa zetu, katika bali ya elimu zetu, katika bali ya kazi zetu, katika bali ya watoto wetu. Funua akili zetu kwa habari ya watoto wetu, funua akili zetu kwa habari ya kazi ulizotupa, kwa habari ya elimu ulizotupa, kwa habari ya ndoa ulizotupa, kwa habari ya mji uliotupa, kwa habari ya mitaa tunayoishi. Funua akili kwa habari ya taifa uliotupatia Bwana, Tanzania. Bwana, funua akili, maana ni Yesu umefufuka kwenye taifa la Tanzania. Halitakiwi kuwa hivi na halitakiwi tuliache kama lilivyo. Neno lako ni hai, umetufanyia wokovu, umetufanyia wokovu kwa taifa la Tanzania. E Bwana, uliyefanya 2015 ukatende 2025 katika jina la Yesu, kwa ajili ya taifa la Tanzania, katika jina la Yesu. Na sai dunia yote ipate kujua kwamba Yesu ni hai katika jina la Yesu. Walikusanyika wakatambua katika jina la Yesu, na wewe mwenyewe ulijidhihirisha ukasema amani iwe kwenu, amani yako ikaweze kutawala kuanzia leo kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, katika ndoa, katika watoto, kwa kuwa Bwana umefunua akili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa habari ya afya, hata kwa habari ya wagonjwa waliotoka Lindi, katika jina la Yesu. Uliko neno katika Yesu uliyefufuka, na kwa neno hilo katika jina la Yesu umewafanyia wokovu, ndio maana umewaleta toka Lindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funua akili Bwana, funua akili Bwana, funua akili Bwana, tupate kuelewa, tupate kuelewa. Wewe mwenyewe funua, funua akili Bwana muda huu kwa Roho wako Mtakatifu, kwa maana hakika umetufanyia wokovu, umetufanyia wokovu, umetufanyia wokovu, umetufanyia wokovu, umetufanyia wokovu katika jina la Yesu. Amani yako Bwana, amani inayopita akili za wanadamu, amani yako Mungu wetu, amani yako katika mji huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata mji huu Bwana akapate kujua kwamba Yesu umewapatia wokovu, umewafanyia wokovu katika muda mwingi ambao pia walipotea, katika jina la Yesu. Wasijue msalaba, wasitambue Bwana, katika jina la Yesu. Na hata ndugu zetu Bwana, tenda sasa, jidhihirishe, jifunue katika jina la Yesu, maana hakika uko pamoja nasi, na hakika Yesu umefufuka, ulikufa, ulishuka mautini kwa ajili yetu, utufanyie wokovu ili uweze kuishi pamoja nasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulishuka kuzimu katika jina la Yesu, ili tusibaki kuzimu, ili watoto wasibaki kuzimu, ili familia isibaki kuzimu, ili taifa lisibaki kuzimu, katika Yesu Kristo. E Bwana mabwana, Mungu wa miungu, ukapate kuinuliwa, amani yako inayopita akili za wanadamu ikapate kutawala kwa kila mmoja mmoja, kwa kila mmoja mmoja, kwa kila mmoja mmoja. Umesema amani yangu na wapeni katika jina la Yesu, ili tukaumege mkate katika Yesu Kristo uliyefufuka, na kwa sababu ya neema hii bure katika jina la Yesu tunapokea sasa, tunapokea sasa, tunapokea sasa, tunapokea sasa, tunapokea sasa, tunapokea sasa. Bwana mwenye ukigusa, tunapokea sasa, tunapokea sasa kwa habari ya akili kufunuliwa, hata wale ambao hawajaweza kuja, hata wale ambao wako mbali, maana mkono wako hujapungua. Maana Bwana wa mabwana si Mungu liye mbali, ni Mungu liye karibu. Bwana unagusa, Bwana unafunua. E Bwana wa mabwana kwa